E bana, inakuwaje? Mambo vipi? Shwari. Hii hapa ni YouTube ya EastAfricaRadio ambayo unaisikiliza na unaitazama. Mimi naitwa Shineda himself au Shineda Infos. I'm here to update you kila habari za burudani ambazo zinatokea. Moja ya kapo ambayo inazungumziwa sana kwa sasa hapa nchini Tanzania na inayotrend kwenye mitandao ya kijamii ambayo watu wanaonyesha reaction nyingi sana wanapoposti video zao, picha zao, lazima utahitaja kapo ya Harmonize na Kajala, star wa muziki pamoja na star wa filamu. Sasa siku ya leo bana, Kajala ameshare memes au vile vichekesho kwenye Insta story yake akizungumza kwamba huenda kwa Harmonize anaweza kabadilisha mpaka kabila, sio dini tu, yani yeye mpaka kabila anaweza kabadilisha. Na ikumbukwe wawili hao tayari wameshachumbiana, wameshavalishana pete za uchumba. Kinachosubiria kwa sasa ni ndoa. Na EastAfricaRadio na East Africa TV tulifanya mahojiano na aliyekuwa mshereheshaji wa tukio lile wakati Harmonize anamvalisha pete ya uchumba Kajala, anamzungumzia MC Garabi. Na MC Garabi alisema mwaka huu hautakiwi kumalizika, wawili hawa wanatakiwa wawe tayari washafunga ndoa, wameshafunga pingu za maisha, kwa sababu ndo kitu ambacho kinasubiriwa sana kwa hamu kwa sasa, kwa sababu anahofia pete ile isije ikaozea kidoleni, kwa sababu masta wengi wana tabia hiyo, akimvalisha mtu pete ya uchumba inakaa kidoleni mpaka inaoza. So nikisoma huu ujumbe ambao ameuandika Kajala kuhusiana na hilo kubadilisha mpaka kabila, kuhusiana na mahusiano yake na Harmonize, ameandika kwamba kwa jinsi ninavyompenda sio dini tu, hata kabila nitabadilisha. Yeah. Na watu wengi pia wamekuwa wanaisubiri sana ndoa yao. Wengine wanasema huenda harusi ya Harmonize na Kajala itavunja rekodi ya harusi ya Billnass na Nandy. Kwa sasa ndio harusi ambayo imeweka rekodi kwenye tasnia kuwa na wahudhuriaji wengi, michango mingi, ilibamba sana kwa watu. Unaona komenti gani kuhusiana na hii memes ambayo ameishare Kajala kwamba atabadilisha mpaka kabila, sio dini tu? Ni juu ya upendo wake kwa Harmonize. Issue ni simple, comment yako achia hapo chini kupitia YouTube ya EastAfricaRadio. Fika mbali zaidi kwa mitandao yetu ya kijamii kama Instagram ya EastAfricaRadio, Twitter @earadiofm na facebook.com/eastafricaradio.